Yaqulu Allahu subhanahu yastajilu biha alladhina la yu'minun, wanakiharakisha wale ambao hawaamini biha qiyama. Fa'tina bima ta'iduna in kuntum sadiqin, tuletee unachotuahidi kama wewe ni mkweli. Na mitume na wao wakasikiliza tu, hawana uwezo wa kuleta qiyama. Uwezo wa kuleta qiyama ni wa Allahu tabaraka wa taala, lakini na Allahu subhanahu wa taala amekipangia muda muhaddada maalum. Kwa hivyo watu wote kama watapiga kelele tunahitaji qiyama, tunahitaji qiyama, tunahitaji qiyama, hakiwezi kufika qiyama mpaka ufikie muda wa qiyama ndio kitakuja. Na wakati huo hata wasikitake kitakuja hivyo hivyo. Qala Allahu tabaraka wa taala yasta'jilu biha alladhina, wanakiharakisha qiyama wale ambao la yu'minuna biha, hawakiamini qiyama. Walladhina amanu, ama walioamini, mushfiquna minha, wao wanaogopa qiyama kwa sababu hawajui kitawafika wakiwa na hali gani, hawajui kitawafika wakiwa wako upande gani, pia muhimu. Wala hawajui kitawafika wakiwa na uwezo gani. Qiyama yati baghtata, kwa ghafla, na qiyama fi fitna, kina fitna kubwa. Qala Allahu tabaraka wa taala wayalamuna, na waumini wanajua annaha alhaqu, kwamba qiyama ni haki, stati kitakuja ni haki. Kwa hivyo waumini hawana wasiwasi na qiyama na yanayopatikana kwenye qiyama hawana wasiwasi nayo, kwamba tutakufa, tutafufuliwa, tutakusanywa, tutapimwa, tutahesabiwa, tutapimwa kwa vipimo vya mizani. Wanadau almawazina alqist liyaumi alqiyama, kama aya iliyotangulia hapo, anzala alkitaba bilhaqi walmizan, bimaana wa anzala almizan, akateremsha na mizan ili watu wasimamie uadilifu. Kwa hiyo tukishapimwa siku ya kiyama tutapewa kutub, vitabu vyetu, ama biyamini am bishamali. Baada ya hapo sasa watu watagawiwa katika nafasi zao. Kwa hiyo mu'minun wana uhakika kwamba mambo haya yatafanyika. Amma al-kuffar fahum fi shakkin wa raib, wao wana wasiwasi na mashaka na kiyama. Qala walladhina amanu, ama wale walioamini, mushfiquna minha, wao wanakiogopa kiyama. Wayalamuna annaha alhaq, na wanajua kiyama ni miongoni mwa haki alizozipanga Allahu tabaraka wa taala zitokee. Miongoni mwa mambo aliyoyapanga Mola jalla wa ala yatokee alqiyama ni haq. Falhaqu ahaqu antati, lazima haki itokee. Qala Allahu tabaraka wa taala, ala, jueni basi, innal ladhina yumaruna, kwa hakika wale ambao wanazozana fi saati, kuhusiana na kiyama, kwamba kipo au hakipo, kitakuja au hakitokuja. Alladhina yujadiluna fi saa shakin, ambao wana mashaka na kiyama, itakuwaje na kiko wapi, kitatokea vipi? Yumarun shakikun yujadilun. Ala, jueni, innal ladhina yumarun, kwa hakika wale ambao wana mashaka fi saati na kiyama. Yumarun yujadiluna, wanajadili fi saati, katika masala ya kiyama kwamba kitatokea au hakitotokea. Basi la fi dhalalin ba'idin, wako katika upotevu ulio mbali kabisa na haki, hawako kwenye haki, kwa sababu kiyama ni lazim. Hasa kama wajadiliana kitu ambacho ni haki, Ni lazim, basi wako katika upotevu na haki iko mbali kabisa. Qala Allah subhanahu, Allahu latif, Mola ni mpole. Latif, Mola ni mpole. Na latif maana yake ni adaq alkhabar, ni kuwa na habari za ndani kabisa na kuweza kuzipitisha kwa upole na huruma. Wallah latif. Kuna watu wanafanya makubwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala latif. Latif, hampatilizi katika kubwa lake, anamuacha siku ile na siku nyingine Allah yastaghfira. Fallahu latif. Lakini binadamu yeye sio latif abadan, binadamu sio latif. Ukifanya amamaliza basi, ukipiga na yeye analipiza. Allah subhanahu wa ta'ala latif, ana habari za kila mmoja za ndani, analifanya, anamuona, yashhad. Thumma Allah subhanahu wa ta'ala anapitisha birahma, na upole kabisa, anamuachia mwenyewe, anavaa nguo zake, anapanda gari yake, anarudi salama usalimini katika maasi yake. Anamuachia mtu anafanya kadha kadha kadha, anamaliza, anaondoka, anarudi kwake salama usalimini. Latifu biibadi. Allah ni mpole sana kwa waja wake, lakini wanaofanyiwa upole sasa ndio wana tatizo. Wanavyohisi wao hawaonekani, wanavyohisi wao hawaonekani. Walikuwa wanaulizana, hivi kweli Mola sisi anatuona na kutusikia? Wakakhtilifiana. Kundi moja likasema tukisema kwa sana Mola huwa ndo anasikia, lakini tukifanya siri tukinongonezana naye hajui jambo. Wengine wasema la, tukifanya kwa siri ndo anatujua, kwa sababu Yesu amejificha. Kwa hiyo tukifanya kwa siri ndo anatujua, lakini tukitangaza ndo hatusikii. Hawa machale tena, kama kwa siri anasikia, kwa matangazo asikie, wapi na wapi. Allah subhanahu wa ta'ala anasikia na kuona hata ukakae wapi, popote pale. Ya bunayya, qala Luqman libnihi huwa yaidhu, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhra au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah. Luqmani anamwambia mwanawe, mwanangu, laiti kutakuwa na habatu khardal, kitembe cha khardal kiduchu, fatakun fi sakhratin, kikawa ndani ya jabali, kikafanywe huko, kikafichwe huko, au fil ardi, au kikafanywe ardhini, fi sama, au kikafanywe kwenye mbingu, kikafichwe huko, au fil ardi, au watu wazame ardhini wakafanye huko, wakafiche huko, yati biha Allah, Mola atakileta tu na atakihesabu siku ya Kiyama. La yakhfa alayhi shay, hakuna kinachojificha kwa Allahu tabaraka wa taala. Kila kitu wajaduhu hadhira, watakikuta watu kimehudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu latifun biibadihi, Mola ni mpole kwa waja wake. Wanamfanyia maudhi tena kwa ubabe kabisa, kwa ubabe. Wako wanaofanya kwenye visiwa, wako wanaofanya katika anga, wako wanaofanya ubabe ndani ya bahari, wako wanaofanya ubabe sehemu nyingine mbaya mbaya, lakini Allah tabaraka wa taala latifun bihi, ni mpole sana kwao, anawaonea huruma. Latif, yarzuqu man yasha, humpa riziki amtakaye. Ina tafsiri aya tulizozipita, yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Ama rizq, kila mtu anapata riziki. Tofauti ya rizq ni bast wal qadr.
Yabsutu arrizqa liman yasha wa yaqdiru lah, huyu anamkunjulia, huyu anambinyia kidogo. Ama vinginevyo yarzuqu man yasha, basi kila mmoja pa riziki yake aliyompangia Allahu tabaraka wa taala. Allahu latifun biibadihi, Mola ni mpole kwa waja wake. Yarzuqu man yashau, humpa riziki amtakaye. Wa huwa alqawiyu, na Mola ni mwenye nguvu sana. Na sifa hizi zimekuja pahali pake. Al-Aziz ni mshindi, akiamua kumpa huyu hakuna wa kumzuilia. Kwa nini? Al-Qawi, Al-Aziz. Na sifa mbili hizi zikikaa pamoja zinamhusu Allahu tabaraka wa taala peke yake, peke yake. Falqawiyu dhu quwwa almatin, mwenye nguvu. Walmatin alladhi la yughlab, alaziz alladhi la yughlab. Wa'azzani fi alkhitab, yani qaharani wa ghalabani. Sasa Allahu tabaraka wa taala qawiyun thumma aziz. Mtu anaweza akawa qawi lakini asiwe aziz. Naam, ana nguvu lakini asishinde. Na anaweza akawa azizi akashinda lakini sio qawi, ni ujanja tu kwa ibn Adam. Ama Allahu tabaraka wa taala qawiyun wa azizun, ana nguvu kweli kweli na ni mshindi, hashindwi. Kama ana nguvu na hashindwi, yarzuqu man yasha, humpa riziki amtakaye, na hakuna wa kuingiza mkono wake wa riziki hiyo, na akamzuilia amtakaye, hakuna wa kutoa riziki. Kwa nini? Fallahu qawiyun azizun la yughlab, hashindwi katika maamuzi yake. Akishaamua kumpa alan, basi tayari ametoa. Akiamua kumzuilia fulani, basi amemzuilia basi. Kwa hivyo aya imemalizia na sifa mbili kuu ambayo yahusuhu Allah tabaraka wa taala. Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yasha, humruzuku amtakaye, wa huwa alqawiyu, na Mola ni mwenye nguvu, alaziz, ni mshindi wa kila alitakaye. Allahu latifun biibadihi, na Mola ni mpole kwa waja wake, mu'minuhum wa kafiruhum, wote waja wake wote Mola jalla wa ala ni mpole. Yarzuquhum wa yuafihim wa yusihim wa ila ma dhalik, wote anawapa afya, anawalisha, anawavisha, anawaendeshea mambo yao. Mu'minuhum wa kafiruhum. Fallahu latif yarzuqu man yasha, humpa riziki antakaye, zikawa nyingi, na mwingine akamzuilia. Na kupewa riziki nyingi si dalili kwamba mtu anapendwa, na kupewa riziki haba si dalili kwamba mtu anachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah tabaraka wa ta'ala yaf'alu bil hikma, mwenyewe anafanya kwa hikma zake. Yarzuqu man yasha, Mola humpa riziki amtakaye, wa huwa alqawi, na Mola ni mwenye nguvu, alaziz, mshindi wa kazi zake. Kwa hivyo aliyempa hakuna anayethubutu kumpokonya, na aliyempokonya hakuna atathubutu kumpa. Qala an-nabi alayhi salatu wa azka taslim li Ibn Abbas, wa'lam law anna al-umma ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'at ala an yadhurruka bi shay' lam yadhurruka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'at al-aqlam juffat as-suhuf. Kama watu watakusanyika ili wakupe manufaa ya jambo fulani, hawawezi kukunufaisha isipokuwa tayari Allahu tabaraka wa taala kataba, ameliandika kwako hili jambo. Na kama watapatana wote ili wakupokonye kitu fulani, hawawezi kufanya hivyo isipokuwa iwe tayari Mola Jalla wa Ala ameshaandika kwamba kitu hichi kitoke. Na maamuzi hayo, rufi'atil aqlam, hakuna maandishi mapya, ndo tayari yamepita. Wajuffati suhuf, na kurasa tayari Zimekauka. Kwa hivyo sisi tunakwenda katika makadiri za Allahu tabaraka wa taala alizotukadiria. Hakuna atakayetoka nje ya makadiri, hamna. Kila mtu anakwenda katika qadar aliyomkadiria Mola Jalla fi'ala, hawezi kutoka, kuongeza wala kupunguza. Qala Allahu tabaraka wa taala, man kana yuridu haritha al-akhirah, basi yoyote anayetaka mapato ya akhira akafanya jambo kwa kutaka thawabu. Mambo ya kidini haya wako wanaofanya kwa kutaka thawabu, na wako wanaofanya kwa sum'a, na wako wanaofanya kwa ru'ya, wakitaka wasikike waonekane, na wengine lillah. Walhadithu sahih an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yamkihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wote walikuwa wamehama kuelekea Madina hao, lakini nawaya tofauti tofauti. Kulikuwa na bwana mmoja, yeye amehama kwa mama mmoja anaitwa Mraatu Qais. Kwa hivyo akajulikana kama ni muhajiru Ummi Qais. Kuwa na mwanamke ni Ummu Qais. Afwan, alitaka muoe, wakapanga vyema waoane. Bahati mbaya siku anakwenda akamwambia, bwana, mimi nimepata hijra, kwa hivyo sitokuwepo tena hapa, kwa hiyo khiari ni yako, kama unataka ndoa Madina. Akamwambia, kwa kukuoa sikai, lazima na mimi nihame. Watu wakaambizana maneno haya mpaka yakamfika Mtume kwamba kuna wengine inaonekana wana yao hapa. Faqala an-nabi alayhi salatu wasalam, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Kazi ni kwa nia na kila mtu ni vile anavyokusudia mwenyewe. Kazi moja lakini nawaya ni tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mtu analipwa kwa nia yake. Kama nia yake ni kuonekana ni kuonekana, kama nia yake ni kusikika ni kusikika. Miongoni mwa watu wa kwanza kwanza watakaohesabiwa siku ya Kiyama, wal hadithi sahihi an nabii, fayuta rajulun qari'un, yani alim, ataletwa mtu alim siku ya Kiyama ajitetee kwamba mie ndiye alim, nilifanya hivi, nilisomesha hichi, nikafanya hivi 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 hivi. Fayaqulu Allahu tabaraka wa taala, kadhabta, we muongo, ulisomesha ili watu waseme, na watu walisema, basi kazi yako imaliza. Na mwingine mutasaddiq, ametoa sana, lakini yaqulu Allahu tabaraka wa taala, kadhabta, wewe ulitoa sadaka ili watu wataje waseme, na ghairi dhalik. Kwa hiyo inalazimika kila mtu anayetaka fanya jambo afanye lillah, alifanye ikhlasa lillah, wala usidharau likiwa kubwa likiwa dogo. Tawakkal ala Allah biniya, umwambie kabisa Allah subhanahu wa ta'ala, hili lak, natarajia malipo kutoka kwako. Usicheze na maisha. Ile shilingi 100 kubwa kama utaitoa kwa ajili ya kuonekana, umepoteza muda mkubwa sana. Hii ni pesa kubwa, itoe lillah. Kilo moja kubwa sana, ukiitoa kwa ajili usemwe, utajwe, upoteza muda, itoe lillah. Kwa hivyo usije ukadharau wema. Kila wema mkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Nia yako iwe ni saliha lillah, ndio Mola atakulipa. Ama kama umetaka maisha ya kidunia, basi utalipwa duniani, utaongezewa ya kuongezewa ya kuongezewa ya kuongezewa, na akhera kutakuwa hakuna faida yoyote, kama ilivyothibiti kwa kufar. Wao wanapotoa sadaka Huongezewa mali zao, hawalipi kwa sababu ni kufar. Ama almu'minun, na waliohitaji thawab, basi wanaongezewa thawabu zao siku ya Kiyama. Qala Allahu tabaraka wa taala, man kana yuridu hartha al-akhirah, yule ambaye anataka mapato ya akhira, nazid lahu, tutazidisha kwa ajili yake, fi harthihi, kwenye mapato yake, kama ilivyothibiti katika hadith, itakuwa kwa 10 ila 700 ila adhafin kathira. Kwa hiyo italipwa 1 kwa 10 mpaka zaidi na zaidi na zaidi na zaidi insha Allah. Kwa hiyo jema moja mkafanya nyote, malipo yatofautiana. Wewe umepata 10, mwenzako amepata 30, mwenzako 50, mwingine 100, mwingine 200, mwingine 300, mwingine 500, mwingine 600, 700, 1000. Allahu musta'an. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Na Allah humuongezea mtakaye, lakini kazi ni moja. Tofauti iliyofanyika katika unyenyekevu na ikhlasi ya mtu, Allahu tabaraka wa taala amemlipa malipo kamili kutokana na unyenyekevu wake. Mapato yake ni akhira tu, hakusudii kwa mtu mwingine. Nazid lahu fi harthi, tunamuongezea katika mapato yake akhira. Sasa kusudi akhira, basi tumuongezee. Ka kauli nabii alayhi salatu wa azka taslim, man tasaddaqa bi'adli tamra fa inna Allaha yaqbaluha biyaminihi thumma yurabbiha kama yurabbi ahadukum fuluwa hatta takuna mithla aljabal. Tende tu kiduchu tu, Allah anaipokea kisha anaikuza kama mmoja anavyokuza ndama wake mpaka tende moja inakuwa mithla aljabal, lakini kwa nia sawa, si kwa kujionesha. Sasa lazima tutengeneze nia zetu na kazi zetu. Ndio maana wenzetu walikuwa wanajificha, na miongoni mwa sifa kubwa, basi miongoni mwa watu watakayopata kivuli siku ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhillu, qala an-nabi alayhi salatu wasallam, minha rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka ifikie wakati mkono wa kushoto usijue umetoa nini mkono wa kulia. Hakuna mtu anajua, mtu anajificha. Sadaka iliyo kubwa. Wala hadithi hii haipingani na aya Allah tabaraka wa taala, antubidu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fa khairun lakum. Almuhim, inatakiwa nia ya mtoaji awe anatarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wa asira. Sisi tunapata haya mawili tu, asira naona hatuwalishi. Miskin wa yatim wa asir. Asir ni wa magereza, watu waliofungwa. Kisha wanasemaje? Innama nut'imukum liwajhi llah, tunakulisheni kwa Allahu tabaraka wa taala. Narju thawaba min Allah. La nuridu minkum jaza wala shukura, hatutaki malipo wala shukurani. Kwani mtu kufanyia wema akarejesha shukurani ni makosa? Si makosa, lakini wewe hutaki shukurani. Yeye mwenyewe akitoa shukurani sawa, lakini huwezi kumwambia mbona nishakupa lakini sijasikia shukurani zako. Huwezi kusema hivyo. Wewe ukishatoa basi, in yashkur fabiha wa ni'ma, kama hajashukuru basi wewe endelea na kazi yako. La nuridu minkum jazaan wala shukura, inma nut'imukum liwajhi llah. Qala Allah tabaraka wa taala, man kana yuridu hartha al-akhirah, basi yule ambaye anataka thawabu za akhira, Katika kazi zake na mambo yake na ibada zake, basi nazidi lahu, tutamzidishia mtu huyo fi harthihi, katika mapato yake akhira. Tamwanzia 1 kwa 10, 20, 30, 40, 600 ila adhafin kathira kama thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Waman kana yuridu hartha dunya, na yule ambaye anataka mapato ya kidunia, anataka mapato ya kidunia, anafanya kazi nyingine nzuri, lakini malengo yake ni kujisogeza karibu ili apate mapato ya kidunia, mambo yake yaende vizuri, kazi zake iwe kadha kadha, ila maghairi zake. La lillah, la lillah, malengo yake mapato ya kidunia. Wala hatuwadhani vibaya, tunasema kwa mfano tu, lakini hatukusudii vibaya. Watu wana chuo kimeota mwani na watu wapo, wala hakuna anayejenga chuo kile, lakini siku ya kuja waziri au raisi, akishtakiwa tu ile jambo, anajitokeza mtu, niachie mie hilo nijenge. Madha yurid? Yuridu taqarruba ila rais au yuridu hartha dunya. Hatuwazani vibaya, Allah watengenezee nia zao, iwe ni kwa lillah, iwe ni kwa lillah. Lakini inatokezea namna kama hizo kwamba mtu anataka taqarrubu, huyu hana malipo siku ya Kiyama. Qala waman kana yuridu hartha dunya, na ambaye anataka mapato ya kidunia, awe karibu au afanikishe au asiulizwe, afanye mambo yake vizuri, nuutihi minha, tutampa katika dunia, tamuongezea mambo yake, biashara zake itakwenda, mambo yake yatakwenda, kila kitu. Lakini qala Allahu tabaraka wa taala, wama lahu fil akhirah min nasibin, nasib shay, na akhira hatakuwa na chochote, mambo yake yote maliza duniani. Wama lahu fil akhirah, na hana yeye akhira min nasibin, fungu lolote. Yeye amemaliza kazi zake duniani basi, kwa sababu hakutegemea radhi za Allahu tabaraka wa taala. Yeye alitaka awe karibu, alitaka afanikishe katika mambo yake, basi ndio nia yake, ndiyo nia yake. Na itabakia suali, je, nia moja, jambo moja linaweza likakusanya nia mbili? Jambo moja linaweza likakusanya nia mbili? Qala ahlul ilm, qala ahlul ilm na'am, wa qala ba'dhum la, wal haqq was sawab na'am. Kama mtu ameanza kwa kujionyesha kisha akaona la, nimefanya sivyo, astaghfirullah, akafanya lillah, nia mbili. Pale alipojionyesha hatolipwa, pale alipojionyesha hatolipwa, na pale alipoanza lillah atalipwa. Na kama mtu ameanza lillahi kisha akajionyesha kati yake, mathala mtu anasoma qiraa nzuri, qiraa chake, wakapita watu wakasema la, qiraa kiko sawa, mwenyewe akasikia akasema ngojani niwaoneshe, hamjasikia nyie, akatengeneza sauti nzuri kuliko ile. Kuanzia pale hatolipwa, kwa sababu anafanya kwa kujionyesha. Sasa qala ahlul ilm, na wengine wakasema itakuwa muhbit, chote kimeporomoka. Na haki wa sawabu, wallahu a'lam, kwamba itaporomoka iliyofanywa kwa riya na kitabakia kilichofanywa kwa lillah, kwa sababu arriya haiharibu amali yote, inaharibu amali ile iliyofanywa birriya, tofauti na shirk. Shirk inaporomosha amali zote, zote zinaharibika. Amma riya wasum'a Basi inaharibu ile ibada uliyojisikilisha na kujionyesha. Kilichobakia kama lillah basi lillah. Na alhasil, lazima tufanye mambo lillah, tusicheze katika ibada. Hakuna ibada ndogo mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Ibada inayotakiwa ni ahsan, nzuri, na nzuri ni iliyofanywa lillah, ambayo imefuata shurut na imekuwa na mutabaa linabii alayhi salatu wa azka taslim. Man kana yuridu hartha al-akhirah, yoyote ambaye anataka thawabu za akhira katika kazi zake akalifanya jambo lillah, basi nazidi lahu, tutamuongezea mtu huyo fi harthihi, katika mapato yake akhira, yatakuwa yanaongezeka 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 yanaongezeka. Wa man kana yuridu hartha dunya, na ambaye anataka malipo ya kidunia, nu'tihi minha, na yeye tutampa mapato ya kidunia. Wama lahu, na hatopata yeye fil akhirati, katika maisha ya akhira, min nasibin, fungu lolote. Akhira hatakuwa na fungu, kwa sababu hakufanya kwa ajili ya Allah, na akhira inayolipwa ni Allah. Wal hadithi sahihi ani nabii sallallahu alayhi wasallam, itakapofika siku ya kiyama Mola jalla wa ala atawaita mushrikun, kisha waambie watafuteni washirikana wenu mliowashirikisha, wakulipeni kazi zenu hizi. Mimi silipi, mimi nalipa kazi zilizofanywa kwa ajili yangu. Kazi iliyoshirikishwa watalipa wao, mimi silipi. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala analipa kazi iliyofanywa kwa ajili yake, hata ikiwa chache, haiwi chache. Ahsan kabir yurabbiha Allah subhanahu wa ta'ala. Am lahum shuraka, au hawa watu wanawashirika, shara'u lahum min ad-din, ambao wamewapangia dini nyingine, ma lam ya'dhan bihi Allah, ambayo Mola hakuidhinisha. Hawa watu wana sheria na washirika wao ambao wamewapangia sheria nyingine, ndio maana wameacha sheria za Kiislamu, wamefuata mambo mengine ambayo wamepangiwa na vitu vingine. Kajipangia kwa wanyama, kuna wanyama hawaliwi, asaim walwasib walhami, hawalikuwa hawaliwi, lakini bizamihim, ni wao wenye wao. Qur'ani haijateremsha kwamba kuna mnyama haliwi ni kwa ajili ya mzimu, la. Wanyama wote Allahu tabaraka wa taala amekuumbieni halal. Sasa wao wakajipangia wanyama maalum, hawa watakuwa hawaliwi na hawa watakuwa wanaliwa, sheria. Na wakajipangia sheria nyingine ambazo walikuwa wanazifuata. Sasa hili lisiishie kwa Makureshi, na leo ndo hivyo hivyo watu wameacha sheria za Allahu tabaraka wa taala, wamejipangia sharai nyingine mpya, tena katika mambo khatiri, mambo ya ndoa. Mambo ya ndoa, kuna sharai zinachomekwa chomekwa katika ndoa na mambo mengine ndio hivyo hivyo. Shara'u lahu min ad-din, wamepangiwa katika dini ma lam ya'dhan bihi Allah, ambayo Mola Jalla wa Ala hajaitolea idhni, hajairuhusu. Wako watu wanaofanya hivi. Qala Allah tabaraka wa taala, am lahum shurakau, ama hawa watu wana washirikina. Ashuraka ni washirikishwa, wana mizimu yao, wana panga zao, wana magugu yao, wana kuburi zao, wana aulia zao. Ashuraka wanaofanya ni washirikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani washirika wa Allah, wakawapangia taratibu kuliko walizozipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wanakwenda kiuchi kwa sababu ya taratibu ya kabila fulani tu au dini fulani, kwamba dini hiyo ni kwenda kiuchi, na wengine wanafanya mengine kwa sababu dini inaruhusu kufanya hivyo, na wengine na wengine na wengine, kila mmoja na dini ya sharia. Ikaachwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ya sitra.
Ya kujistiri na kuwa na nguo. Sisi wanadamu, qad anzalna ilaykum libasan yuwahi sawatikum warisha walibasu taqwa, kwamba wanadamu si lazima tuwe na libasi zinazoficha sawa. Na tatizo lililomtoa Adam peponi ni kuvukwa na nguo. Laiti wangebakia na nguo wasingetoka. Lakini tatizo ni kuvukwa na nguo, na peponi hakai mtu asiye nguo. Tatizo hilo wakaambiwa basi terenkeni, kwa sababu hamwezi kukaa hapa mkiwa hamna nguo. Qala Allah tabaraka wa taala, tafiqa yakhsifani min warqi aljanna, wakawa wanavaa majani ya miti ya peponi, lakini wapi? Kwa hivyo nguo ni miongoni mwa sharia kwetu sisi. Na tanasul, kuzaana ni miongoni mwa sheria situ sisi. Allahu tabaraka wa taala yadhraukum fi, amekutawanyeni kwa kuoana. Lakini leo kuna sheria ambazo zinaletwa na zimewagusa Waislamu, wao ndo wamekuwa mateka zaidi. Kila mmoja anajipangia, kwani mimi nataka nipate watoto watatu tu. Muslim, Muslim. Madha qala an-nabi alayhi salatu wasallam, tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni mukathirun bikum al-umam yawm al-qiyama, oweni wazuri wanaozaa, mimi nataka nikajifakharishe siku ya kiyama. Debe na sheria zinapigwa kwamba watu watumie majira na vitu vingine ili wasizae. Tena Muslim, mambo waliokatazwa makafiri wa zamani leo anayarejesha yale yale. Maisha magumu, watoto wakiwa wengi utawafanyia nini? Utawalisha nini? Madha qala Allahu tabaraka wa taala Quraish, nahnu narzuqukum wa iyyahum, nahnu narzuquhum wa iyyakum la taqtulu awladakum khashyata imlaq, msiwaue watoto wenu kwa kuogopa ufakiri, eti mtakuwa hamuna kadha hamna kadha. Kwani una cha kumlisha mtoto? Unacho cha kumvisha mtoto? Huna, ila insha Allah. Sasa hii ni sharia ambazo zinapelekwa kwa vichwa vya Waislamu, na Waislamu subhanallah wanaua kila siku, wanaua. Wa'dul khafi, wanaita watu wa sheria wa'dul khafi, kuua kuliko jificha. Wanaua manii, wanatumia majira, wanatumia vijiti, wanatumia vitazi, wanatumia balaa nyingine ili wasipate ujauzito. Sheria hii haijakwambia hivyo. Sasa hii ni sheria za kitaghuti. Qala Allahu tabaraka wa taala, am lahum shuraka, au hawa watu wanawashirika, shara'u lahum, ambao wamewapangia wao, minadini, katika masala ya kidini, ma ambayo lam ya'dhan bihi Allah, hajaidhinisha Allahu tabaraka wa taala. Allah hajaidhinisha mpango wa kuwa muzee kadha na kadha tu, hakuna idhini hiyo kwa Allahu tabaraka wa taala. Idhini iliyoko ni kujiachia kuzaa. Faqala Allahu tabaraka wa taala liman arada minkum, liman arada an yutimma ar-radhaa, ambaye la yurid bas we nazae tu nazae ila insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watu wanasema wanakimbia ubovu, mtu anachoka anakuwa mbovu. Sasa watizameni hao wanaotumia majira, mbovu nani na anaweza? Yani shetani kwa kweli ana maajabu sana huyu jamaa. Yani ile zuri ndio analifanya kuwa baya na baya analifanya kuwa zuri. Unapotumia vitu hivi unazuia damu isitoke katika kawaida yake, ni kosa. Mwili unauchafua. Mwanamke ametengenezwa kutoa. Sasa anadanganyika eti akizaa sana anakuwa mbovu, anachoka. Kwani wewe ulifikiri hutachoka? Wajidanganya tu. Kwani wanaokufa haraka wanaume na wanawake nani? Nani wanaokufa haraka? Wanaume. Hawa wamezaa wapi wao? Hata wakachoka wakafa haraka.
Dhana tu, dhalika dhannu alladhina dhalamu, ni dhana ambazo la mahala la min al-i'rab. Sasa waangalie hao wanatumia vidonge na vitu vingine, kila siku mashaka. Allahu tabaraka wa taala amewapa mitihani, wamekimbia ugonjwa, sasa ndo wameingia kwenye ugonjwa. Qala Allahu tabaraka wa taala, walaula kalimatul fasli, na laiti si neno alfasl la kuchambuliwa siku ya Kiyama, kila mtu akapata yake. Laiti kama siku ya Kiyama Mola aliyoiweka watu wote wakahesabiwe, basi mambo yangemaliza duniani kwa watu walivyokuwa hawaheshimu. Walaula kalimatul fasli, na laiti si neno la uchambuzi lililotegwa siku maalum ambayo yauma alfasli kana miqata. Qala Allahu tabaraka wa taala, inna yauma alfasli kana miqata. Yaqul laula kalimatul fasl, laiti si neno lile la fasli lililopangwa kwamba lina muda maalum, basi laqudhiya bainahum, pangekwisha hukumiwa baina yao hapa hapa duniani, basi kila mtu akachukua nafasi yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atawahukumu watu siku ya fasli, yawma yunfakhu fi sur fatatuna afwaja. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, wa inna lidh-dhalimin, na kwa hakika madhalim, lahum adhabun alim, watapata adhabu iumizayo siku ya Kiyama. Wa inna lidh-dhalimin, wa man adh-dhalimin? Alladhina shuri'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi, ni wale waliopangiwa dini na utaratibu kwenye sheria ambayo Mola Jalla wa Ala hakuidhinisha, kisha wao wakafuata. Madhalimun li nafsihim, wamedhulumu nafsi zao wenyewe. Wa inna lidhalimina, na kwa hakika madhalimu hawa waliopangiwa sheria wakazifuata, lahum adhabun alim, watapata adhabu zinazotesa siku ya Kiyama. Insha Allah tusimame hapa, tumwombe Allahu tabaraka wa taala atusamehe makosa yetu na tuingize katika janna bisalami, atufufue maa nabiyina wa shuhada wa siddiqin. Sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad. Alhamdulillah.